Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa mara nyingine tena kuweza kusikiliza kile ambacho Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, kama unasikiliza kwa njia ya redio, lakini pia kama unafuatilia kupitia Facebook, kupitia YouTube pamoja na Uzima Time Podcast, basi mafundisho haya yanakuwa posted kila siku. Zingatia kwamba mafundisho ya neema yametengenezwa, Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Biblia inasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo basi mafundisho haya yanalenga kuimarisha na kuijenga imani yako ili uweze kuishi kwa imani kila siku kama vile ambavyo Mungu amekusudia katika maisha yako ya wokovu, na ili wewe umpendeze Mungu katika maeneo yote. Kufikiri kwako kutaamua namna ambavyo utaamini. Ukifikiri vizuri utaamini vizuri, ukifikiri vibaya utaamini vibaya. Hivyo nakushauri fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, basi inabidi uwe mwanafunzi wa Kristo. Na mafundisho ya Neema na Kweli yanalenga basi kukuimarisha wewe kama mwanafunzi wa Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Napenda kuwashukuru wale wote ambao wamekuwa wanatumia nguvu zao, muda wao pamoja na ujuzi wao kuhakikisha kwamba mafundisho ya Neema na Kweli yanaenea, injili ya Kristo inaenea, kwamba watu wanafuatilia vipindi hivi, kwamba watu wanafuatilia mafundisho yao kwa njia ya mtandao. Kazi yenu ni njema, nashukuru sana. Hakika mmekuwa sehemu muhimu sana katika kiungo cha Kristo. Juhudi zenu na supply yenu inaonekana kabisa. Asante pia kwa ajili ya wale ambao wamekuwa wakishiriki kwa njia ya maombi kusapoti vipindi vya Neema na Kweli, wasikilizaji pamoja na timu nzima inayoandaa vipindi hivi. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli na wanashiriki kila mwezi kuchangia, wanashiriki kila mwezi kutoa matoleo yao, iwe ni sadaka ya shukrani, iwe ni sadaka ya partnership, iwe ni mbegu. Wote nawakaribisha, nasema asante sana kwa ajili ya uaminifu wenu na washukuru wote pia. Na kwa wale ambao hawajaweza kujiunga ama kufanya maamuzi, basi mlango bado uko wazi, haujachelewa, unaweza ukafanya hivyo. Na hakika kila senti yako unayotoa inagusa na kubadilisha maisha ya mwingine. Moja kwa moja basi tunaendelea na somo letu linalosema neema msingi imara wa wokovu, na tumeshazungumza mambo mengi kabisa. Moja kwa moja tuende kwenye Yohana 1:17. Anasema kwa kuwa torati ilitolewa kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Tumeshazungumza mambo mengi, lakini ngoja nigusie mambo machache hapa. Anasema torati ilikuja kwa mkono wa Musa, neema na kweli zilikuja kwa njia ya Yesu Kristo. Niseme hivi, nilishafundisha huko nyuma na labda tutakuja kujifunza huko mbele, lakini nilisema Mungu anapoangalia kutoka duniani anaona watu katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni wale watu ambao wako ndani ya Adamu, wana uhusiano na Adamu, chimbuko lao ni Adamu. Na kundi la pili ni wale watu ambao wako ndani ya Kristo, chimbuko lao ni Kristo. Kwa lugha nyingine, wale watu ambao wako ndani ya Adamu kwa sababu wamezaliwa na mwanamke, au watu wako ndani ya Kristo kwa sababu wamezaliwa mara ya pili kupitia neno na Roho Mtakatifu. Sasa neema ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Kristo. Inamfaa mtu aliyoko ndani ya Kristo, ni kwa ajili ya kumlelea na kumuimarisha na kumjenga mtu aliyoko ndani ya Kristo. Torati ya Musa ni kwa ajili ya mtu aliyoko ndani ya Adamu. Na kumbuka, Adamu sifa yake kubwa ni nini? Yeye ndio muasi nambari moja. Yeye ndio alileta uasi duniani. Kwa hiyo ndio maana unaona sheria ipo pale kwa ajili ya kumbana huyu mtu ambaye yuko ndani ya Adamu, huyu mtu ambaye ni muasi, kumbana mpaka alegee, akubali, ajitiishe, aje kwa Kristo ili neema iweze kumsaidia. Kwa sababu hiyo, mimi na wewe tulizaliwa mara ya pili, tunatakiwa tuishi maisha yetu kwa neema. Sasa tumeshazungumza mambo mengi tukaangalia, lakini leo nataka nianze kuhitimisha, actually nihitimishe kabisa niseme, alafu wiki ijayo tutaanza somo jingine, alafu mambo yatakuwa mazuri. Najua watu wengi pia wanataka tuzungumzie habari ya maombi, aina za maombi. Tutaangalia itakavyokuwa. Sasa nikakwambia katika at least vipindi vitatu vinne vilivyopita kwamba Paulo anasema kwamba ninapoacha neema ya Kristo, ninapoacha injili ya Kristo na kugeukia injili nyingine ambayo sio injili, anasema ninajitaabisha. Anasema ninajitaabisha. Alafu kwenye hiyo ni Wagalatia 1 ukaanza ule mstari wa 6 mpaka wa 9, na akasema kwamba mtu ambaye anafundisha injili nyingine, mtu ambaye analeta message nyingine zaidi ya injili ya Kristo, zaidi ya neema ya Kristo, anasema huyu mtu alaaniwe. Kwa maneno mengine, mtu yeyote ambaye anakuja anakuambia kwamba unaweza ukapata uhalali mbele za Mungu, unaweza ukawa na uhusiano na Mungu usiokuwa na dosari wala kasoro ya aina yote pasipo kumtegemea Kristo, kwa kutegemea juhudi zako, matendo yako wewe mema, Paulo anasema huyu mtu na alaaniwe. Na nikakwambia kama basi wewe uko chini ya mtu unasikiliza mafundisho ambayo hayajajikita kwa Yesu Kristo, hayajajikita kwa kazi ya Yesu Kristo, yanakupeleka kwenye kitu kingine, maana yake ni kwamba huyu anayeongea na wewe amelaaniwa, na wewe ulioko chini yake umelaaniwa. Okay. Ngoja nigusie kitu kidogo, nisome mstari kwanza, tunachipuka kidogo tu nikuonyeshe kitu. Ngoja nione kama nitapata hii kitu. Tukienda kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 2, nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu pale. Inazungumza story ya wana wa Israeli baada ya kutoka Misri wakawa wameingia Kanaani, na kipindi hichi Joshua ameshakufa, kwa hiyo wanaanza kuongozwa na waamuzi. Kwa hiyo Mungu analalamika juu yao. Nianze mstari wa ngapi? Wa 11. Kuna kitu nataka nikuonyeshe tu kidogo. Mstari wa 11, Waamuzi mlango wa 2 mstari wa 11 hadi wa 13. Kuna kitu nataka kuonyesha tu chap. Anasema wana wa Israeli walifanya yaliyokuwa ni maovu mbele za macho ya Bwana, nao wakawatumikia Mabaali. Mabaali maana yake miungu mingine. Wakamwacha Bwana Mungu wa baba zao aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri, wakafuata miungu mingine, baadhi ya miungu ya watu wale waliokaa karibu nao pande zote, wakajiinamisha mbele yao, wakamkasirisha Bwana. Ama wakaabudu, wakasujudu mbele ya ile miungu, wakamkasirisha Bwana, akaghadhabika. Sasa sikia mstari wa 13. Wakamwacha Bwana, wakamtumikia Baali na Maashtorethi. Sasa sikiliza, Baali, ukisoma tafsiri ile neno kwenye lugha ya Kiebrania, Baali anasema maana yake ni, kwa Kiingereza tungesema ni Lord, Husband and Master, kwa maana ya Bwana, mume. Tuko sawa eh? Shida ni kwamba master na Lord ni almost vinafanana kwenye Kiswahili. Kwa hiyo Baali maana yake ni mume, Bwana, mume, alafu na maana yake ni Bwana. Lakini ili neno Maashtorethi ni maana yake ni nyota. Nyota. Na walikuwa wanaamini wakati huo hii nyota unavyoabudu, nyota ndio inasababisha ustawi, inasababisha ustawi, inasababisha utajiri, inasababisha pia uzao. Sasa anasema mstari unaofuatia, hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, naye akawatia katika mikono ya watu waliowateka nyara. Sasa pointi yangu ni hii rafiki, kwamba kipindi hichi cha waamuzi, hao watu kwa sababu ya kuabudu Baali, miungu mingine, kumwabudu Baali na kuabudu hii inaitwa Maashtoreti, ambaye maana yake ni nyota. Mungu alikasirika akawaacha. Na kwa maana hiyo, kwa lugha nyingine, hao watu wakaanza kuishi chini ya laana. Sasa Paulo anakuja anasema, mtu akija na injili nyingine, yani mtu asipokuja na injili ya neema, asipokuja na neema ya Kristo, asipokuja na mafundisho ya Kristo, akaanza kuzungumza kitu kingine na alaaniwe. Kwa nini anasema hivyo? Anasema hivyo kwa sababu kuna watu, kwa mfano leo hii ni makanisa na watumishi wakubwa kabisa, na wafuasi wengine wako kwenye television, wanafundisha watu kwamba nyota yako imeibiwa, kwamba njoo turudishe nyota, tukirudisha nyota utastawi, utatajirika, utafanikiwa. Dhambi ile ile walioanza nayo wana wa Israeli walipoingia Kanaani, ndo dhambi hiyo hiyo iko kwenye makanisa leo hii. Ni makanisa mangapi leo hii wanazungumza habari ya kurudisha nyota?
Na hiyo ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu wameacha kufocus kumtizama Kristo. Hawaamini tena kwamba baraka na ustawi na utajiri na mafanikio viko katika Kristo, wanaamini viko katika nyota. Ndio maana kwa mfano hata kusema kwenye Wakorinto wa kwanza na kwenye Matendo ya Mitume 7 anasema Mungu akawacha Israeli wakaabudu majeshi ya mbinguni. Majeshi ya mbinguni sio malaika, alikuwa anamaanisha nyota, jua, mwezi. Kwa hiyo leo hii kuna Wakristo wakiongozwa na baadhi ya watumishi wanafundisha watu kwamba njoo tukurudishie nyota ili ufanikiwe, ili utajirike, ili ustawi. Paulo anasema watu wa namna hiyo wamelaaniwa. Kwa hiyo ina maana kama na wewe unaamini kwamba umekwama kwa sababu nyota yako imechukuliwa, kwa hiyo mpaka uende kwa mtumishi akuombee nyota irudi, then maana yake ni kwamba na wewe umelaaniwa. Kwa sababu gani? Umemwacha Kristo. Ndio maana kwenye Wagalatia anaposema mlango wa kwanza anasema walaaniwe, alafu mlango wa tatu anasema ninyi Wagalatia mnaokubaliana na mafundisho ya namna hiyo, anasema moja, hamna akili; mbili, ni wajinga; tatu, mmelogwa. Na tunafahamu mtu ambaye anamwamini Yesu Kristo, ambaye ni Mkristo safi, amekaa imani yake kwa Kristo, alogeki. Sasa ndio mambo kama tunazungumza, ndio Paulo akazungumza akasema hamna akili, ni wajinga. Sasa wewe ujasiri wako uko wapi? Kwenye neema ya Kristo? Ama na wewe unaamini mpaka nyota yako irudishwe? Okay, ulivyoenda wakakuombea kurudisha nyota, ilirudi? Ulijuaje nyota yako imerudi? Hivi vitu ndio maana nasema injili yoyote, mafundisho yoyote ambayo hayajajikita kwa Yesu Kristo ni batili, yanakusababisha unaingia chini ya laana. Utaama rafiki, utatoka kanisa moja utaenda kanisa lingine, utazunguka kwa mtumishi mmoja, kwa mtu, yani utabadilisha watumishi kama vile ambavyo unabadilisha waganga wa kienyeji, na maisha hata kama yabadilike. Kwa sababu gani? Baraka ya kweli, ustawi wa kweli, mafanikio ya kweli, afya tele, uzima tele, furaha tele, amani tele vinapatikana kwa Yesu Kristo na neema yake, period. Sio sehemu nyingine yoyote. Kwa kama unategemea kitu kingine chochote, acha. Tumeshaona watu wanatoka hapa, na ni jambo jema kabisa, na usije ukanielewa vibaya, wanafunga safari. Kuna wengine anasema mimi siendi kanisani, siendi mahali popote, siku hizi ibada yangu nafanyia kwenye TV. Nikipata hela yangu dola sijui elfu ngapi, napanda ndege naenda Nigeria kwa nabii, ama naenda South Africa kwa nabii kule, ama naenda Zimbabwe, ama naenda Zambia kwa nabii. Isi mimi isi sikiliza, maana yake ni kwamba wewe imani yako sasa unatia kwa watu, wala sio kwa Kristo na neema yake. Na in fact, unajua vitu vingine, ngoja tuzungumze. Rafiki, umenisikia, kwa wale ambao labda wamesikia tangu Januari nafundisha. Tunafundishana ili wewe upate ufahamu, uweze kusimama kwa miguu yako miwili. Unapomwelewa Kristo na neema yake, si neema ni uwezesho, kama ambavyo nitakuonyesha dakika sio nyingi. Si, kwa nini tunasema habari ya neema? Kwa sababu neema inakuwezesha. Unapokuwa una udhaifu wa aina yoyote, unachokihitaji nini? Unahitaji neema ya Mungu. Ngoja nikuonyeshe kitu afu nitakwambia kitu. Twende Wakorinto wa pili. Wakorinto wa pili mlango wa 12. Nitaanza mstari wa 7. Paulo alikuwa na changamoto yake, akawa anamwomba Bwana Yesu amuokoe. Anasema, na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi, kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili, mjumbe wa shetani, ili anipige, nisije nikajivuna kupita kiasi. Kwa hiyo anasema huyu ni mwiba, huu ni mjumbe wa shetani ili ampige, asije akajivuna kupita kiasi. Kwa ajili ya kitu hicho, yani huo mwiba, nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke. Naye akaniambia, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Paulo anasema nilikuwa na ishu katika mwili wangu, mwiba. Sasa hili neno mwiba lazima umeelewa historia ya wana wa Israeli. Ukisoma kwenye kitabu cha Joshua, kwa mfano, Mungu anamwambia Joshua kwamba waambie wana wa Israeli, wakiniacha wakaandamia miungu mingine, hayo mataifa yanayowazunguka nitayageuza wawe miiba katika miili yao, wawe miiba katika macho yao. Kwa hiyo anaposema kuwa mwiba, anazungumzia ni kupigwa ama kuteswa na watu wanaokuzunguka. Kwa hiyo Paulo tunafahamu kila mahali alipokwenda Wayahudi walikuwa aidha wanampiga mawe ama Wanampiga viboko ama wanatafuta kumuua. Kwa hiyo ndio kitu ambacho alikuwa anamlilia. Kwa hiyo sio ugonjwa, ilikuwa ni yale mateso alikuwa anayapata kwa sababu ya Wayahudi walikuwa wakimpinga kwa sababu ya yeye kumhubiri Kristo. Kwa hiyo sasa anasema Paulo akaenda kwa Yesu anaambia, naomba uniondolee kitu hiki. Bwana Yesu akamwambia, neema yangu ya kutosha. Hakumwambia kwamba okay sawa, endelea kukaa na matatizo. Kwa lugha nyingine Bwana Yesu anaambia dawa ya tatizo ulilonalo ni neema yangu. Kwa nini? Bwana Yesu anaambia kwa sababu, angalia ule mstari wa 9. Anasema hivi, naye akaniambia neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Kwa hiyo Yesu anaambia kwamba neema yangu ya kutosha kwa sababu gani? Katika hali ya udhaifu ulionayo sasa inaruhusu nguvu yangu, inaruhusu power yangu ifanye kazi vizuri. Kwa hiyo unapotegemea neema ya Mungu, maana yake nini? Maana yake ni kwamba najitiisha chini ya Kristo na neema yake ili nguvu za Kristo zije zitende kazi kupitia mimi. Kwa wale wanaojua kuogelea, mimi sijui kuogelea, lakini nimesikia wanaelezea, wanasema kama mtu anazama kwenye mto, kwenye ziwa, kwenye bwawa, kwenye bahari, alafu muokoaji akaenda kumwahi kumuokoa, kama huyu mtu hajaishiwa na nguvu bado, huyu mtu atamzamisha na muokoaji. Kwa hiyo waokoaji wazuri watamwacha huyu mtu anatapatapa kwenye maji, anakunywa maji mpaka anapoishiwa na nguvu, anaanza kukata pumzi, ndio muokoaji anaenda anamkamata. Kwa hiyo huyu mtu ataelea, atamtoa nchi kavu. Lakini akimfuata huyu mtu bado ana nguvu zake, atawazamisha wote. Kwa hiyo na Yesu naye anasema pale unapokuwa uko dhaifu kabisa, umejaribu, umejitahidi, umeshindwa, umekwama, hapo ndo pazuri kwake. Geukia neema yake. Ukigeukia neema yake, yeye anakuja anakutoa, anakuvusha hapa. Anasema uweza wake unatenda kazi vizuri wakati wewe unapokuwa dhaifu. Kwa hiyo maana yake nini? Neema inakufanya nini? Inakuwezesha wewe kufanikiwa. Kwa hiyo neema sio tu kwamba imekusaidia kupata wokovu, sio tu kwamba inakufundisha kukataa mabaya pamoja na tamaa za dunia, na sio tu kwamba inakuwezesha kushinda dhambi, lakini neema pia inakupa uwezo wewe wa kuishi maisha kama vile ambavyo Mungu amekusudia. Kwa hiyo neema ni uwezesho wa kiungu. Neema ni uwezesho wa kiungu. Ndio maana tunajaribu kufundisha mafundisho ya neema, kujaribu kusisitiza tena na tena na tena. Angalia Wakorinto wa kwanza. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15. Wakorinto wa kwanza mlango wa 15, alafu nitasoma mstari wa 9 na wa 10. Paulo anazungumza, anajifananisha na baadhi ya mitume. Anasema maana mimi, Wakorinto wa kwanza 15 9 hadi 10. Maana mimi ni mdogo katika mitume, nisiyestahili kuitwa mitume, kwa sababu naliliudhi kanisa la Mungu. Anasema kwa kuwa mimi nililiudhi kanisa la Mungu, sistahili kuitwa mtume. 10. Lakini kwa neema ya Mungu nimekuwa hivi nilivyo, na neema yake Mungu iliyo kwangu ilikuwa si bure, bali nalizidi sana kufanya kazi kupita wao wote, wala si mimi, bali ni neema ya Mungu pamoja nami. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba neema ya Mungu imeniwezesha, imenipa uwezo wa kufanya kazi kushinda mitume wote. Na anasema nikwambie siri, sio mimi ninayefanya, ni neema ya Mungu iliyo pamoja na mimi. Kwa hiyo ninapokumbatia neema, maana yake ni kwamba neema ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe anakuja anafanya kazi pamoja na mimi. Na kwa kuwa ni yeye ndo anayefanya kazi kupitia mimi, maana yake ni kwamba lazima nitafanya vizuri kuliko watu wote. Kwa hiyo kama mimi ni mfanyabiashara, nahitaji neema ifanye kazi pamoja nami katika biashara. Kama mimi ni mfanyakazi, nahitaji huyu neema awe pamoja na mimi ofisini. Kama mimi ni mkulima, nahitaji huyu neema awe pamoja na mimi shambani. Kama mimi ni mgonjwa nahitaji kupona, nahitaji huyu neema asimame na mimi. Nahitaji kutegemea neema, sio utakatifu wangu, sio matendo yangu mema, sio mwenendo wangu, bali ni neema asimame na mimi. Neema akisimama na mimi, anasema kwamba napokea uwezo. Uwezo wa nani? Uwezo wa Yesu Kristo mwenyewe. Sasa ndio nakwambia, tangu Januari tunafundisha, umenisikia nikifundisha, na tunachojaribu kulenga ni kukujengea wewe uwezo, kukufundisha ili uweze kuielewa neema ya Yesu Kristo, ili uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. My friend, ukiweza kufikiri, kuzungumza na kutenda kama Kristo, maana yake ni kwamba utaanza kupata matokeo kama ya Kristo, na hivyo hautakuwa tegemezi tena. Ukienda kanisani, unaenda kwenye fellowship, unaenda kujifunza. Ukifungua kwenye TV ama ukasikiliza mafundisho kama hivi, maana yake unafanya fellowship na neno. Hauwi tegemezi tena.
Ningeweza rafiki nikatumia hivi vipindi kila siku na kuhamasisha na nikasema tuko sehemu fulani, njoo usikose, ukija nitakuombea, unajua nina upako wa kinabii, unajua nina upako wa kitume, unajua nina upako wa kiwalimu, ukija nitakufungua, hamna sehemu nyingine, kuna matatizo mengine hayaondoki isipokuwa. Ningeweza kusema hivyo, ningeweza kupiga kelele ya kupiga debe kuhamasisha watu waje, lakini mwisho wa siku hata ukija kwangu bado utaishia kuwa tegemezi. Kwa hiyo utakachofanya nini? Nitakuwa nimekugeuza wewe umekuwa kachuma ulete. Sijui kama unaona kitu. Kwa sababu gani? Sitaki wewe uwe na maarifa ujitegemee mwenyewe. Manake naogopa kwamba ndo mtizamo unavyokwenda hivyo. Watu wanaogopa kujengea wengine uwezo na kuelewesha, ni kwamba anaona nikimwezesha huyu mtu akaelewa, akajitambua, akaweza akasimama kwa miguu yake miwili mwenyewe, manake ni kwamba hata nitegemea mimi tena. Na kama hata nitegemea mimi tena, kale kajisenti nilichokuwa nakapata kutoka kwake sitakapata tena. Kwa hiyo anasema nitaishije? Ndio wanaona watu wengi sana wanaingia kwenye redio ama kwenye television wakifundisha, wanasema njoo kwangu, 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 njoo kwangu. Sio njoo kwa Yesu tena, njoo kwangu. You see? Na hata ukisikia shuhuda zinazotolewa ni shuhuda za fedhea, shuhuda za aibu kabisa. Mtu anaanza, Bwana Yesu asifiwe, mimi nilikuwa mgonjwa, nilikuwa naumwa, nimeteseka sana kwa miaka 4, alafu ikawaje? Nikazunguka nikaenda kwenye hospitali zote, alafu ikawaje? Sikupona mtumishi wa Bwana. Ukafanya na nini tena? Nikazunguka nikaenda na kwa waganga wa kienyeji, nikaenda kwenye waganga, ulipona? Sikupona mtumishi. Na nini tena? Nikazunguka nikaenda kwenye makanisa kwa watumishi mbalimbali, wakaniombea, ulipona? Hapana, sikupona mtumishi, lakini nilivyokuja hapa, kwa hiyo ukaja hapa ukapona, hapa kiboko pakwa. Si hii inaonyesha jinsi ambavyo you are bankrupt spiritually. Yaani inaonyesha jinsi ulivyo mufilisi kiroho. Kitu cha kwanza umeambiwa ukamhubiri Yesu, wapelekee watu injili ya Yesu Kristo na neema yake. Mponyaji ni Yesu Kristo. Huna sababu ya kushangilia kwamba kwa kuwa huyu mtu alienda kwenye kanisa hii ya kupona, lakini amekuja kwenye kanisa lako amepona. Wewe wajuaje alivyoenda kwenye kanisa yeye alivyoombewa, upako uliokuwa umeingia, nguvu ya Mungu ilikuwa imeingia kwa 70%. Na alivyokuja kwako wewe ukaachilia hapo 10% akaanza kupona. Na kwamba kupona ni accumulation ya huko aliko. Tukiacha kujipigia debe sisi, tukaanza kumpigia debe Kristo na neema yake, tutaanza kuwaweka watu huru. Ndio maana Paulo anasema katika uungwana huo Kristo alituandika huru, simameni imara wala msikubali tena kunaswa na nini ama kurudi tena chini ya kongo la utumwa. Kwa hiyo neema inatupa uwezo. Uwezo wa nani? Uwezo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kwenye biashara yako unahitaji neema. Unapopokea neema ya Mungu, maana yake umekaribisha uwezo wa Yesu Kristo. Kwenye kilimo chako, kwenye ufugaji wako wa kuku, sijui ufugaji wa sungura, sijui ufugaji wa kitu gani, wa ng'ombe, wa mbuzi, unahitaji neema. Bila neema, my friend, huwezi. Maisha ya wokovu tunayaishi kwa kutegemea neema ya Yesu Kristo. Hatutegemei juhudi binafsi. Juhudi binafsi utashindwa. Paulo mwenyewe anasema mimi nilizipiga sana hizo, lakini nilipokutana na Kristo, uzuri wa Kristo na neema yake, anasema ndo anasema neema ya Yesu Kristo imeniwezesha, nafanya kazi kushinda mitume wote, napiga mzigo kweli kweli, lakini sio mimi, bali ni neema ya Mungu iliyo pamoja nami. Kuona kushauri nini rafiki? Tumezungumza takriban wiki 4 sasa habari ya neema hii. Ushauri wangu ni huu: kumbatia neema ya Yesu Kristo. Geukia neema ya Yesu Kristo. Bila neema ya Yesu Kristo huwezi kufika mahali popote. Unahitaji neema ya Yesu Kristo. Unahitaji kwenye familia yako, unahitaji kwenye uchumi wako, unahitaji kwenye afya yako, unahitaji kwenye shughuli zako za kila siku, na zaidi ya yote unahitaji kwenye nini? Kwenye maisha yako ya kiroho. Bila neema ya Yesu Kristo huwezi ukawa na maisha ya ushindi. Huwezi ukawa ukajifunza. Unadhani mimi nimewezaje kujifunza mambo mengi namna hii? Kila siku tunakaa tunazungumza na wewe, kila siku vitu haviishi, tunaenda kila siku tuna flow. Ni kwa sababu ya neema ya Yesu Kristo iliyoko katika maisha yangu. Na neema hiyo hiyo imeletwa kwako pia. Unachotakiwa kufanya tu ni uipokee kwa imani. Unapokeaje kwa imani? Tia imani yako kwa Yesu Kristo. Fanya maamuzi kuanzia leo kwamba nitategemea neema. Ukifanya hivyo utakuwa umenifurahisha mimi, utakuwa umemfurahisha Yesu, utakuwa umemfurahisha Mungu Baba, na zaidi ya yote utastawi, utafanikiwa na kuwa na afya tele. Tu break, tukirudi tutamalizia.
Baada ya hayo mapumziko mafupi unasema mimi naamua kuingia kwenye neema mazima. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema, injili ya neema nimeisikia. Naamini kwa moyo wangu wote Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mpaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, umefanya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Yesu Kristo na kwa Roho Mtakatifu. Watakusimamisha mpaka siku Yesu atakapokuja. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo, tuweze kufurahi, tuweze kuomba, tuweze kusimama na wewe. Mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.